Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu yangu Muislamu, leo nakuletea dhikri ambayo kwa dhikri hiyo Allah atakuandikia mema 1000 na pia au atakufutia dhambi 1000. Dhikri hii imekuja katika Sahihi Muslim. An Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qal, Sa'd amesema kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqal, tulikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume akasema ayajizu ahadukum, hivi anashindwa mmoja wenu an yaksiba fi yaumin alfa hasanatin, kujichumia kwa siku mema 1000. Fasalahu sailun min julasaihi, basi muulizaji mmoja katika wakazi wa majlisi ile akauliza, kaifa yaksibu ahaduna alfa hasanatin, vipi mmoja wetu anaweza kuchuma mema 1000? Qala, akajibu Mtume, yusabbihu mi'ata tasbihatin, amsabihi mmoja wenu ale tasbihi 100, fatuktabu lahu alfu hasanatin, basi ataandikiwa kuwa ni mema 1000. Au tuhattu anhu alfu khati'atin, au atafutiwa makosa ama dhambi 1000. Basi Mtume anauliza, basi anashindwa mmoja wenu kusema subhanallah subhanallah mara 100 ili apate fadhila hizi? Kwa hivyo nakuhimiza ndugu yangu Muislamu, jitahidi kumsabia Allah kwa kusema subhanallah subhanallah mara 100 ama zaidi ya 100. Kama utasema 100 utaandikiwa 1000 mema au utafutiwa dhambi 1000. Je, ukisema 1000 subhanallah hali itakuwaje? Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.